Baada ya Diamond Platnumz kuposti video ambayo nimetoka kuletea ya mapokezi ya Zuchu, Diamond Platnumz akiwa anatoka mahangaikoni, Zuchu akampokea kwa kumchezea kweli kweli pale na kumkatia mauno. Alafu jamaa anakuja na kusema hebu vaa viatu vyangu hapo, mwenyewe nimejirudia zangu mihangaikoni, napokelewa kwa madegezi hayo. Hata kama ungelikuwa ni wewe unaachaje kuoza na utoke hapo uende kwa nani sasa? Hawa watoto wa Kizanzibari ni hawafai kabisa. Baada ya jamaa kuwa ameandika hivyo, maoni ya watu ni mengi, ambapo kama huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema watoto wa Kizanzibari wamefundwa haswa, kuachika kwao ni ngumu sana. BFF Diamond Platnumz. By the way, huyo ni Nana Mapozi. Huyu akaja akasema thubutu anasema kwamba ninaowaona mimi wanavio anasema ndo vichache, sijui ana maana gani. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba binafsi nimependa mapokezi ya Zuchu. Haya vyura wote mrudi kwenye maji sasa. Huyu akaja akasema mambo ni yapendayo hayo, ni Test Chocolate huyo. Huyu akaja akasema kwamba haya jamani, minyoo turudini tumboni, tuendelee na zoezi letu la kuunguruma kwenye idara ya kansa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba halafu kuna huyu wa kwangu, yani ni kituko, nikirudi ni kunifokea tu. Kwa sababu kwamba mliokuwa mnasema eti oh, Zuchu ndio anaposti tu, Diamond Platnumz aposti hapo vipi? Huyu akaja akasema safi sana jamani, mapokezi yaliyonyoka sana. Huyu akaja akasema mwanetu Simba kwisha habari yake kabisa. Huyu akaja akasema kwamba usijifanye huoni, akamtagi hapa rafiki yake. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema tunasubiria mtoto sasa, maana kuchezewa tayari. Eti tunasubiria mtoto maana kuchezewa tayari. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hebu imagine ulikuwa na bad day na stress za kutosha, alafu narudi nyumbani mke wako anakupokea kama hivyo. Anasema this is beautiful. Huyu akaja akasema kwa hiyo ulienda kulala kwake, akaweka emoji za kucheka. Of course si mke na mume.